Because of insecurity.
Waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure alifika mbele ya kamati ya bunge ya elimu kueleza tathmini ya usalama katika maeneo ya pwani na kaskazini mwa Kenya.
Because northeastern, when we talk about non-law.
Waziri Kindiki amekiri kuwa kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya magaidi ambao wanatumia silaha maalum na kuwa vigumu kuwahifadhi walimu katika vituo vya polisi ambavyo vimekuwa vikilengwa na Al Shabaab.
Some of these police stations require extra fortification so that to prevent attacks, because the militants have changed their nature of attack.
Japokuwa wizara yake inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa kitengo maalum cha maafisa polisi, Kindiki amesema wametambua mikakati itakayokabiliana na Al Shabaab kikamilifu.
We are investing more in the formed units, and going forward, we as a policy will be reducing the general duty police personnel.
Aidha, Waziri Kindiki amesema kuwa ukosefu wa usalama kaskazini mashariki unaathiri afya ya akili ya walimu wasio wa maeneo hayo. Hata hivyo, Wizara ya Usalama imependekeza tume ya kuajiri walimu TSC iajiri walimu wasio wa maeneo hayo kwa kandarasi fupi, ilipe walimu marupurupu ya kufunza maeneo hatari, izindue upya masomo kupitia mfumo wa dijitali, ianzishe miradi ya kuwafunza wakazi taaluma ya elimu, chombo cha usafiri kwa walimu katika maeneo hatari ikiwa ni ndege.
Realize we have lost 37 teachers in 10 years. Those are too many.
Shambulizi la hivi punde katika eneo la Lamu lilikuwa limelenga watu 200, lakini maafisa wa usalama walifanikiwa kuwaua magaidi wote. Hata hivyo, watu wawili walipoteza maisha yao katika shambulizi hilo.
And the target was to hurt very many people. Now that operation has been going on since yesterday. And I can report we have neutralized all those threats. All the people who attacked our people yesterday have been neutralized. All of them.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.